Ni rasmi vipengele vya wasanii ambao watashiriki katika tuzo za Afrimma mwaka 2023 vimetajwa. Hapa nipo kwa ajili ya kukutajia vipengele hivyo, lakini listi ya wasanii ambao watashiriki, kutakuwa na competition kubwa kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wametokea Tanzania hapa wameshiriki katika vipengele vya aina moja. Harmonize na Diamond kumekuwa na competition kubwa hapo, wapo katika kipengele cha aina moja. Karibu sana, mimi naitwa Dylan. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia kama Mpenja TV, bonyeza alama nyekundu hapo imeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya mbele ambayo ni ya kengele ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata notification zetu. Nikupe taarifa wewe ambaye unajiuliza ni namna gani ambavyo unaweza ukasafirisha mizigo kutoka huko ambako iko na kuileta Tanzania hapa. Tosh Cargo ni mtu pekee ambaye anaweza kusafirishia mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki katika nchi kama Tanzania, Uganda, Kenya pamoja na Rwanda. Afrika Mashariki yote Tosh Cargo anasafirisha mizigo hii. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana mtaa Uhuru, Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Sawa, kimoja ambacho kikubwa kinaendelea huko mitandaoni kwa sasa ni listi ya wasanii ambao wametajwa kushiriki katika vipengele vya tuzo za Afrimma mwaka 2023. Mara kadhaa kumekuwa na listi ya wasanii ambao wakitoka Tanzania na kushiriki huko. Hapa nina kipengele cha Best Male Artist East Africa. Best Male East Africa. Hapa ni msanii bora wa kiume kutokea East Africa. Listi ya wasanii ni wengi, lakini mmoja kati ya mtu ambaye anashiriki ni Diamond Platnumz, Mbosso, Harmonize, Meddy kutokea Rwanda, Single D kutokea South Africa, lakini pia Lij Michael kutokea Ethiopia. East Africa mara kadhaa Diamond amekuwa akinyakua tuzo hii ya msanii bora kutokea East Africa. Lakini kuna kipengele chingine cha Song of the Year. Song of the Year hapa Rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz Nitongoze. Ngoma hii imefanikiwa kuingia katika listi ya kinyang'anyiro cha ngoma bora ya mwaka Afrika katika tuzo za Afrimma mwaka 2023. Artist of the Year. Artist of the Year yupo Asake kutokea Nigeria, Fally Ipupa kutokea Congo, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Burna Boy Nigeria, Rema Nigeria, Soolking Algeria, Aya Mali, lakini Davido kutokea Nigeria. Unaona hapa sasa kwa namna yake inaonekana ni competition kubwa ambayo itakuwepo kwa sababu Asake amefanya vizuri mwaka 2023, lakini pia bila kumsahau Burna Boy, Rema, Davido amefanya poa sana. Diamond Platnumz naye amefanya poa, anakuja kasi sana. Hivyo imekuwa kama kuna wasiwasi wa baadhi ya mashabiki kuona nani ambaye ataweza kunyakua tuzo hii. Vipengele vingine ni Best Live Act. Sasa hapa ni yule ambaye anaonyesha utaalamu kwenye stage. Best Live Act kuna Sauti Sol kutokea Kenya, Burna Boy kutokea Nigeria, Diamond Platnumz alishawahi kuchukua Diamond Platnumz tuzo ya Best Live Act, lakini pia Flavour kutokea Nigeria, Barnaba kutokea Tanzania, Fally Ipupa kutokea Congo, Kamela kutokea Sao Tome, lakini pia Sifo Predo kutokea Angola. Best Female East Africa kuna Maua Sama Tanzania, Nadia Mukami Kenya, Zuchu Tanzania, Aziwa Uganda, Nikita Kenya, Spice Diana Uganda, Fenagitu Kenya, Nandi Tanzania, Hewan Ethiopia. Sasa hawa ni baadhi ya wasanii ambao watashiriki katika kinyang'anyiro cha Afrimma katika kipengele cha Best Female East Africa. Hapa ni msanii wa kike aliyofanya vizuri kutokea East Africa. Best Male Rap Act. Hapa sasa kuna msanii kutokea Nigeria, lakini pia kuna Young Lunya, yupo Black Sherif kutokea Ghana, A Series yuko kutokea South Africa, lakini pia kuna wasanii wengine ambao watakuwepo hapa. Best Video Director Tanzania yupo Anskana 2 ndiye ambaye ameshiriki katika kipengele hichi. Lakini pia Nigeria yupo Director Pinky, Algeria yupo Elias Belkeda, lakini pia Cameroon yupo Mateo da Silva, Nigeria yupo TJ Omori, Babs Direction kutokea Ghana, Jackie Zaral kutokea Zimbabwe, Dami Twitch kutokea Nigeria. Haya ni majina ya directors ambao watashiriki katika kinyang'anyiro hichi cha Best Video Director katika tuzo za Afrimma. Best Male Rap Act. Kuna wasanii wengi hapa Tanzania yupo Rosary, Female Rap Act. Best Music Producer of the Year. Hapa sasa kutokea Tanzania yupo Liza, lakini pia kutokea Nigeria yupo London, Angola yupo Sifo Predo, Nigeria yupo Henry Biz, Ayo Liza kutokea Tanzania kama ambavyo nimekwambia. Best African Dancer hapa kutokea Tanzania yupo Njon Igu kama makawaida ambavyo mara kadhaa amekuwa akishiriki. Best Collaboration kuna Mbosso featuring Costa Titch, Alpha Cat Shetani. Lakini pia kuna ngoma nyingine kadhaa hapa kutokea nchi tofauti tofauti, Davido na Musa Keys, Unavailable Musa Keys.
Lakini pia yupo Rema featuring Selena Gomez, Calm Down Remix. Lakini pia yupo Fally Ipupa ambaye yeye ameshiriki katika kipengele cha Best Collaboration. Nani atachukua kinyang'anyiro hiki? Nani ambaye atakuwa ameibuka na ushindi huu? Endelea kusubiria kwa sababu tuzo hizi zinaweza kufanyika nchini Texas, Marekani, Septemba 17, 2023. Hichi ni kipengele cha mwisho, Afrima Video of the Year. Hapa kutokea Tanzania tunawakilishwa na Jay Melody. Ameshiriki katika tuzo za Afrima katika ngoma ambayo inafahamika kama Nitasema, lakini pia Mbosso ameshiriki humo akiwa na Costa Titch katika ngoma yake ya Shetani, lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kama People, Libianca, Black Sherifu, Konongo Zongo, ngoma yake inaitwa hivyo. Davido featuring Musa Keys, Unavailable. Hizo ni ngoma ambazo zimeshiriki katika kipengele cha Afrima Video of the Year. Video gani itafanya poa hapa? Endelea kusubiria. Mimi nitakuletea info tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kitafanyika kupitia ngoma hizi. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nguvu kubwa tunapewa na Toshi. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kuleta East Africa hapa, wakitokea kutoka China, Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Chagua Toshi Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Watafute hao kwa ajili ya kupata huduma bora ya kusafirisha mizigo. Endelea kufuatilia Mpenja TV, subscribe kwa kwanza kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.